Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Akikabidhi magari hayo ya kubeba wagonjwa aina ya Toyota Land Cruiser pamoja na pikipiki hizo kwa maafisa wa idara ya afya kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga Anamringi Macha, katibu tawala mkoa wa Shinyanga CP Salum Hamduni anasema
gari hizi pamoja na pikipiki tunapaswa kuvitunza ili viweze kutoa huduma kama ambavyo imekusudiwa. Kwa hiyo nitoe rai hapa kwa wakurugenzi wa halmashauri zote kuhakikisha kwamba vifaa hivi vinatunzwa na vinatumika kwa makusudi yaliyokusudiwa ya kusogeza na kutoa huduma kwa wananchi.
Akipokea magari hayo, kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Shinyanga Dr. Faustin Mlyutu amesema yatasaidia kuwafikishia huduma wananchi hasa walioko vijijini.
Leo tumepokea ambulance 4 na gari kubwa aina ya Kenta moja kwa ajili ya kubebea chanjo. Tumepokea pikipiki 10 ambazo zitaenda kwenye halmashauri zetu zote 6 kwa ajili ya kwenda kuweka mwendelezo wa uboreshaji wa huduma za chanjo katika mazingira magumu ili kila mwananchi aweze kufikiwa.
Kwa upande wao, waganga wakuu wa halmashauri hizo zilizopatiwa magari hayo ya kubeba wagonjwa na pikipiki wamesema yatarahisisha kutoa huduma za kitabibu hasa kwa mama na mtoto.
Gari hili litasaidia sana kuweza kuharakisha rufaa za wagonjwa hasa mama wajawazito na watoto wachanga na rufaa zingine, na zitafanyika kwa wakati, na kwa sababu gari hili ni jipya, tuna hakika litafanya kazi nzuri sana kwenye maeneo yale ambayo yalikuwa hayafikiki. Lakini pia tunashukuru kupatiwa pikipiki mbili kwa ajili ya huduma za chanjo.
Ambulance hii ambayo tumeweza kuipokea siku ya leo inaenda kuongeza idadi ya ambulance 6 katika halmashauri ya Kishapu, lakini tunaenda kupunguza au kusaidia wakina mama wajawazito ambao ndo eneo kubwa ambalo sisi kimsingi tunalitizama.